Yes.
Yeah.
Surely.
I got you. So, how y'all doing?
Eh.
Mambo iko sawa, mambo mufti, mambo shwari, mambo sambamba, mambo viti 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 viti. Tuko ndani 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 in there like swimmer, 'cause swimmer goes in there. My name is Willis Raburu, and I'm so glad to be alive to watch Arsenal fumble at the end. But don't worry, it's okay.
Mbona
It's just another, what's that song ile ya reggae? Just a passing.
England.
Ulikuwa
It's all that.
But
unajiintroduce tena sasa imefika wapi tena kwa Arsenal kufumble?
ndio nimeshindwa umeenda tu umeenda kwa Arsenal. Singengoja hata tujiintroduce, bro.
Ni nini wewe?
Oh, okay. From the top. Ah, basa, tuko poa, tuko ndani, tuko ndaka, tuko in there, we are in there like swimmer, 'cause swimmer gets in there. My name is Willis Raburu, and this is MidweekMadness.
Awola ndio ukonomi Shix Kapienga kama kawaida, kadushilele kadushnyao.
Shut up, Ole Mudiangara.
And Arsenal is down.
Arsenal.
Who said it?
Bombo clat. Who said that? What do you mean Arsenal is down?
Huh?
Who?
But also,
Arsenal is number one. Yes.
yeah, no, Arsenal is number one, that's true, si ndio?
Yes.
This is
But it's important to jiulize, is Arsenal bottling it?
Okay.
the quality of number one. I was in a place somewhere, it is a media station, I won't mention the name, and there was a boss, I won't mention his or her name, who said, "Let's call the media station X." She said, oh, okay. She said, "I am convinced that God loves this brand because the type of things you people are doing, I am amazed that you're even top 3 in this country."
Yes.
Ah.
So that was my attitude watching the game. Wakati niliona bao moja imefungwa, nikasema, looks like the Gunners are going to harm West Ham.
It's gone.
Alafu kidogo kidogo, Kajamet, kitena, Mbekse. Nikasema wacheni Mungu, aitwe Mungu, wacheni Mungu, hai. Alafu pale Saka was a Saka. Saka was a SUCKER. Saka became a sucker. Akapewa pale ile penalty. Akacheka kama kijana. Kwanza ilikuwa ule nani ndo alikuwa apige?
Jesus.
Mwokozi, Jesus alikuwa apige.
Jesus.
Akasema, "No, no, no, man, you're there. Yeah, this is your turf, man, do some." I said, "All right, bruv, I got it, bruv. I got it, bruv. I'm going to put a ball in the middle and I'm going to shoot, bruv. I'm going to put it right there in the goal, and we're going to end this discussion now. Premier League title over, bruv. It's over, bruv." Alafu aka press wide.
We.
Akabrav.
Aka bruv. Aka press hapo. Akadhani anacheza nini, cricket ama ni raga, mchezo wa raga.
Sasa nikuulize, if Arsenal had won that game, mngekuwa mnaongea nini?
Mngekuwa mnasema
Hatungekuwa tunaongea, that's the thing.
That is it. Sasa we don't want you silent.
Hatungekuwa tunaongea.
so then you maintain it and muongee at least hata Arsenal ikicheza Southampton basi.
Yo, wacha niwaambie, sikia, mutavunja maredio.
Modify that statement.
Sikia.
Arsenal can lose against Southampton.
Baba, wacha nikwambie kitu.
No, Baba ni Raila. You know, now you want police to come for me, my car to be tear gas.
When you start dressing like that, we will call you Baba.
No, yeah.
Yeah. Jina kani kama unataka kutuanzia na maandamano.
We, ukikuja hapo ukikaa uko na hiyo title, we will give it to you.
Yes, sir.
Okay?
Thank you, sir.
Now, muwezi kuja kutuambia hapa ati Arsenal imeanguka na tuko 4 points clear of Man City.
How many points were you before?
7.
Before that? 11.
No, still they had games that they had not played.
It is true, but it was 11. At some point, you are shoving it in our faces.
At the point when we were in at equal, yes.
But you're still shoving it in your face.
And by the 26th,
Now there is nothing. You see, you are shoving it like this. Now you're here like this. Unajua tuko namba nini?
sikia, kupigwa ni kupigwa.
Tuko namba nini? Huh?
Hawezi kuwa tulipigwa kofi mbili alafu mwingine alipigwa kofi tatu unasema ulipigwa kidogo.
Ehe.
So kama tuko 4 points clear, we are still ahead.
I want to use an analogy of my good friend Stephen Shitera, who, while he
Exactly.
Why would you want to use a Chelsea fan and
purports to be praying for you, and in fact it is the same reason why, this is why I'm going to quote it, because he says he's a Chelsea fan, ako number 11.
another team?
Na akasema Arsenal ikishindwa kubeba ligi hii season, because from number 2 to 18 wanapewa certificate of participation and some money.
And we were 11 points clear at some point.
So alisema kwamba nyumba yangu na nyumba ya Arsenal ni same. Kwa nyumba ya Arsenal Ni vile wako na mtoto mmoja. Wako na watoto 11. Kwa nyumba yangu niko na mtoto mmoja. Lakini wababa wakiitwa tunaingia wote.
Tunainuka sisi wote.
So, by the
Unaona kidogo tutamuongelea tukifikia Chelsea.
Okay.
Yaani yao wako mbaya, bro.
no, Chelsea is, I think,
Au tutawaongelea.
Yeah, we'll talk about that one later.
We will talk about that one
Achana Shitere.
kitu yenye
later.
Umesema Shitere?
Ni Shitera.
mimi sijawahi, anyway, I'll tell you something.
Shitera.
Remind me to, when I start the Chelsea conversation, tell me Linus Kaikai.
Yes.
Then I'll tell you the
Okay.
Ah.
story.
All right. That said, hata mimi niko na analogy.
Shit.
Tuseme, si ndio?
Yes, sema. Shix ndo wako na mbaya baba. Hiyo ilikuwa natural reaction.
Nimejaribu ipite lakini haipitiki.
Haipitiki.
Okay.
Haipitiki bana.
We maintain there.
Ngumu.
Haya,
You are saying something.
Tuseme unalipa rent, hujajenga nyumba, si ndio?
Ndio.
Alafu umetafuta pesa ukalipa 5 months rent, si ndio?
Okay.
Yes.
Then 2 months zimepita hujapata do, si ndio? So hujalipa, hujaongeza kwa ile 5 months umelipa, hujaongeza pesa ingine, si ndio?
Na zimeisha ama
Umeishi 2 months. So uko na 3 more months, si ndio?
to go. Right.
Hujalipa. Landlord atakuja kukusumbua.
Haezi?
Atakuja na adabu. Hata kusumbua.
Ya nini?
Anakuja hata kufanya nini?
Umemlipa miezi 5 in advance. Ana
Oh, so hizi 2 months.
Ni zenye ushaishi.
ziko among zile 5. Ziko, yes, so bado kuna zingine 3 unamdai.
Oh, they're among the 5. Okay.
Kuna carry
Right.
Si ndio?
forward tatu.
Like ulijipatia cushion.
You carry 4. Oh, carry 3.
Ulijipatia cushion, si ndio? Ya kutolipa nyumba ukijua sitasumbuliwa, si ndio?
Yes.
Now that is Arsenal for you. When we went 11 points clear, we gave ourselves a cushion to be able to do these things. Go to Anfield, drop points. Go to West Ham, drop points. But still, rent haijakuwa due. Tuko na mwezi zingine 4 hapa mbele tumelipa.
Mwezi 4 ama
I'm loving that
Si ni 4 points.
wiki.
We have 4 points.
theology.
Siko best.
Hiyo inanijazz. Iko sawa.
More fire.
Acha
Bra.
Msitulete bana.
niwaambie.
Tafuteni malandlord wenyu wengine mbishana nao.
Mimi sawa, acha nikwambie landlord wanakuanga sawa hadi sasa ifike hiyo ulikuwa umelipa 5, jaribu kukosa 2 back to back.
Sisi tuko mbele. Ai. Yes.
Sasa unajua nini inakuanga? Naye haezi ongea kwa sababu anajua na unampatianga kadhaa.
Nani hawezi ongea? But sasa ajui maybe umeanza kufilisika, umeanza kuwa na mchezo kwa kazi.
Unajua sasa
Kama Shaka.
so unajua ni kama tukisema sasa
But then the problem ailing this team of these cats, oh, both of you, sorry. And you know, hata Sani siku hizi anaitwa Annie. She doesn't have the super, the S inakuanga for super. Sasa tunamuita Annie kwa sababu Arsenal iko chini.
Ooh. Hako ni ka personal.
So sasa the problem with you,
Anasikia vibaya alikataa kusupport Manchester. Tunasikia kasikia vibaya na huko Old Trafford.
Kasikia vibaya huko kwenyu.
Kasikia vibaya na huko kwenye Old Trafford.
Stratford End.
Sunny is an Arsenal fan.
Shida yenyu by the way is ni mbili.
That's it.
Kuna the normal
Hata tuli recruit Dushi, she's no longer a Chelsea fan. She's an Arsenal fan.
Dodushi is a Manchester United fan.
Please, why would you take her to a losing team, please?
Can be.
How do you want to invite someone in football like that?
What do you mean losing team? Huyu Shata alikuwa ananiuliza ati do you remember who was number 3 in your primary?
Where? Yes.
Nigga, that was me. I was number 3.
And that's why you remember. That's why you remember, because it was you. Just like Manchester United.
Ilikuwa kitu personal, ilikuwa kitu wewe.
Yeah. Mimi nakumbuka.
We Pablo, unakumbuka nani alikuwa anakuwa number 3 kwa klasi yenu?
Pablo.
Alafu ukuje kutuambia Manchester United wako number 3 kwa ligi.
Pablo. Mimi nakumbuka.
Nobody will. Do you even remember who was number 3 last season?
Ilikuwanga a tough competition.
Do you remember who was number 3 last season?
Number 1 alikuwanga Samir Balodia. Number 2 Gregory Orare. Number 3 Willis Wayne na pia Tony Raburu.
Yes.
That was me.
And that's why you supported Manchester United.
I was number 3.
If you supported Arsenal,
No.
Exactly.
you would have gone ahead of Samir. But like Samir Nasri, the Arsenal player.
No.
But you went for Manchester United.
Samir, by the way, Samir supports Arsenal.
Yes, that's it. Alafu, makofi ya Samir, more fire.
Kumbe ungejishtaki bro, ungeiachia kwa ulikuwa
More fire. Makofi ya Samir.
No, I'm a truthful man.
namba 3.
I'm a truthful man.
Yes.
He supports Arsenal. However, back then, from then till now, as David said, I've been young and I've been old.
Yes.
I don't know where I was 19 years ago. Where was I? Okay, na hiyo si mbali sana. So 13 nimekula hapa Royal Media. Shout out to salary increment. 13 nimekula hapa Royal Media. So imebaki 5. So turudi 5 nyuma. So hiyo ni high school form 4. That is the number of times sisi tumeshinda Premier League. Nyinyi mmeshinda mara ngapi?
Sisi tumeshinda, sikia.
We move on.
Ile wakati mtawahi shinda kikombe ya gold.
Hiyo
Mkuje msimamishe hii dunia. That's it.
kikombe ya gold.
Yes, Arsenal is the only football club in the world with a golden trophy.
It's okay, but in value, even if we are to look at hiyo mwaka mliongezewa pesa ya earnings.
Tulipatiwa gold. What do you mean?
Mliongezewa pesa.
Tulipatiwa gold, nyinyi mlipewa kikombe inauzwa pale China Square 400 shillings.
Okay. Lakini at least ni kikombe.
Hata alifanya hata ukafungwa.
At least ni kikombe na tuko na Europa na tuko na FA.
400 shillings. Na nyinyi ndio mlifanya ukafungwa.
Nyinyi mkilose mnatoka na nothing.
Nyinyi excuse. The worst part about nyinyi mnatafuta vikombe. Sisi tunatafuta title.
Sisi title juu
Bas.
It is not sikia, it's the Premier League title.
hamunanga. Hamuna, nyinyi ni kama hao watu wanasemanga we are undefined.
Where it is the Premier League title. Nyinyi mnatafuta Carabao Cup, FA Cup.
Hamuna title. Hamuna title. Hamuna title.
Title mnajua ni title deed peke yake.
Manze hii nikaa itakuwa ni tricks.
Kitu yenye iko hapa.
Umeona? Anyway, but
Manze nikaa itakuwa ni tricks.
So I'll tell you a problem with you guys.
in my yes.
Yes.
Number one is, of course, the normal fatigue Shatta's raised because anyway, towards the end of the season, generally it kicks in.
Yeah.
Lucky for you, at least muli focus on the Premier League. So hamuna as tight fixtures back to back. Ten Hag has complained, Klopp has complained, Pep has complained, but it's okay. They signed up for it. Hiyo maybe tutatengeneza baadaye. Number two ni indiscipline.
Indiscipline ya nini?
Wewe uliona hiyo game ya Liverpool? Xhaka anataka kumalizana na Trent Alexander-Arnold.
Hiyo naona hiyo nao tuna blame referee.
Gabriel Jesus, na this is the other time again when you're playing Liverpool. Si ni huyo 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 ndo alipewa red card.
Yes.
Aya, then Gabriel Jesus ameumia, hataki anafanya ile time ya mtoto, anafanya sivyo ndo alifanya Alikuwa anambia leave me, I walk on water, this is nothing.
Pause.
Lakini alikuwa amepiga no look moja mbaya hapo wewe. Kwanza alipiga Alcantara kanzu hatari na akampigia no look pass ile kuonesha nyinyi ni watoto.
Alikuja.
Mwezi kututishia.
Kuna kitu tunafaa kuconsider.
Lakini watoto wakarudi wakafunga mbili, eh?
Kuna kitu tunafaa kuconsider. Game ya Liverpool hatufai kuwa tunaongelelea sana.
Mbona?
We all know how that game was. We all know venye ilikuwa na tension haijuani. Kila mtu alikuwa anaionea kwa edge ya kiti.
That's it.
Watu walikuwa wamekaza.
Mwenye aliweza kuketi aliweza kuketi. Wenye hawakuweza
Basi Swale Mdoe anasema unakaza hadi hiyo kitu inakuwa blue.
nakaza dusko mtu wangu.
Oh my God. Oh my God.
Tukiendanga wewe wadau, is Chelsea dead?
Lord have mercy. Lord Almighty, Lord Almighty. Let me tell you guys something about Arsenal before we proceed. What? Okay.
Yes.
Umesema blue.
It was bad.
Hey.
And then she goes to the Blues.
I remember the disco.
And
So
You know?
she goes to the Blues,
from blue to the blues.
Just exactly.
like Chelsea the Blues.
Yeah, man.
Arsenal, something that Arteta needs to do right now is to bring experience in that midfield. Someone that can contain a game.
So itakuwa nani?
Mkiwa 2-0, it's Jorginho.
Jorginho.
Like say, like game management ya Wenger, the last two games imekuwa shida. You are leading 2-0 up.
Ya Wenger.
I call him Wenger. He's a Wenger boy.
Okay.
I call him Wenger. If you ever, sinajitaka kijana wa Wenger. So just know every Arsenal coach that comes is Wenger.
Ni Wenger.
Yeye ndio SI unit of coaching. Kitu Arteta anafaa kufanya ni kutafuta mtu anaweza control ball. Mmefunga bao mbili, ingiza experience, itulize game ni aje, kunaendaga hivi hapa. Unaona? Sasa fanyangeni hivi. Real Madrid does that perfectly. Una get game wakijua wamefunga bao mbili watakuingizia Toni Kroos. Anakuja anaanza control tempo ya game, cheza hapa mpaka anakaga kama anafundisha watu hii ball ikiendelea. Anafundisha kina Rodrigo, anawaambia tulia, rudishia gole ball, tupange tena tukuje, game inaisha. Unaona, but sisi tumefunga bao mbili, now we feel tunaweza sasa
It's a wrap.
Tuko mbele.
tuko na hiyo damu ya vijana wadogo. Like you see, hiyo ndo the beauty and the bad and the ugly, the beauty and the ugly of having a young squad.
And the brain.
They will run, they will score goals, but they don't know when to stop. Unaget, they don't know when now let's get tumetosheka na hii. All we wanted is a win. Tukiwa coaching classes, nakumbuka tulipewa assignment. Tukaenda nikafanya, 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 so nikaenda sasa kuexplain hapo mbele. Nikiexplain nikafika pali inafaa kufika. But since I'm feeling good that nimeiwahi, I want to continue, I want to continue.
Momentum.
Yo instructor akapenduka akaniambia, ukifunga bao zoezi inafaa kuishia hapo. Ukiendelea utaharibu. Sawa? Hapo umefika, umefunga bao. Wachana nayo. Nikaenda nikakaa chini nikifeel ningeendelea. But nikajiambia ni ukweli. So Arsenal also hatujui sasa tumefunga bao. Zoezi game inafaa kuisha. Tumefunga mbili, we still want to go for more. Tunataka kukimbiza ati hiyo goal difference ya Man City. It end up costing boys here. Una get something else. Look at what Guardiola does.
Pep.
Yes, Guardiola is hii season ikiisha, trust me, he will buy somebody. You see the way Man City imejaa? Hata hiyo kitu kwa discuss na Dana said hapa. Vile Man City imejaa, season ikiisha, Pep will buy someone. Unajua kwa nini? He wants to give the opposing coaches a new problem. Una get? Because last season alienda akawaletea Grealish. Mmeanza kusumbuka hapo na Grealish, si ndio? Before that he introduced Foden. Hamjui mtadili na huyu aje, ndo mnalearn Grealish nini, amewaletea ndio huyu Haaland.
He's scoring goals left, right and center, 46 goals sahi. Na season haijaisha. Mkianza kusema mmelearn kucheza na Haaland, he will bring someone else next. Akuje kuwapanguza, una get? Sasa pale Arteta, what problem does he bring to these coaches? Tumefika game 31. Watu washakaa chini wakastudy, this is how Arsenal is playing.
He's starting 11 also. Yeah, it's the same people.
Just go shika Bukayo, shika Martinelli, shika Odegaard, shika Partey.
Partey.
Game inakuwa ngumu, si ndio? Ni nani Arteta anafaa kuingiza sasa kwa grao? Apatie huo coach anacheza na yeye a new problem, si ndio? Ajiambie, sikuwa nimefactor huyu. It's now that is the time. Now these last 7 games zimebakia, that is all we need to do. Introduce a new problem kwa team. Before these coaches understand how to play against this problem, trophy imeenda.
Mumeinua trophy.
Otherwise, tumesomwa. And now people believe that when Arsenal is 2 goals up, you can come back to the game. Now you go to Southampton, now you just have to kill them so that any other team that comes to play you inakuja ikiogopa. Juu now Southampton, trust me, watakuja akili kichwa wameinua mkia hivi. Hai, kama West Ham ilirudi, West Ham ilikuwa imepigwa bao 5 na Newcastle, what about us? Unaget? So lazima na wewe uwa punish.
Na unajua wakilose wana worsen their relegation fears.
That's it. Hao hata watarelegatiwa. Tuseme tu kiukweli, Leeds, Southampton au Nottingham, hakuna kusurvive. Hao watatu mimi nishaona watashuka. But that said, Arsenal needs to go to that game wakijua they have to send a statement to every other Premier League team that they are yet to play. Go there, win that game convincingly.
Na hizi rest to play ni noma.
Yes.
Ni Chelsea, Newcastle, kuna Brentford. Chelsea, Newcastle, City.
Chelsea, Newcastle, City na Brighton.
Na
Tumemaliza Newcastle, Brighton, City, Chelsea, Southampton, Brighton. Ni game ndogo ndogo, we can still win. Hata Man City ni game ndogo.
Eh?
I'm telling you.
Ate?
Because let me tell you something, eh?
What's wrong with this guy?
No, listen. Unaona kitu?
Shix, huyu mtu atakupoteza.
It's good to be optimistic.
Ukikuja, I know, I'm telling you Man City, excuse me.
Hivi ndio alikuwa anaongea juu ya Liverpool.
Yes, na tuko tumewapiga.
No, it's good to be optimistic.
It is the referee.
Hamjawapiga, si ni 2-2.
Tukitulwa 2-2 kwao. Do I want you to remind you the scoreline ya Manchester United na Liverpool?
Kwani it's okay.
Ah.
It was 7-0.
It's okay, but ni 2-2.
Okay?
You didn't win.
Man City, this Man City went to Anfield, ikapigwa.
You see, we didn't win, you didn't win.
We drew. We took a point.
But it's not a win.
It's not the same. It's a point.
It's not a win.
We took a point. Did you take a point?
You either win
Did you take a point?
you either win or lose.
Wacha, wacha, wacha.
Eh? Eh?
Ilikuwa mbaya. Wacha. Wacha, wacha tu concentrate tuende.
Bao 7, timu ili crumble hapo ikapigwa wiki.
Ah.
Na bado imagine about nyinyi ni wa strong.
Na bado tuko sawa tu sisi. Yeah.
You guys need to tell us the books you read.
Ngenda kucheza tu seven aside.
We need to be that strong.
I'm telling you. Na see a purpose different life.
But let us hope that Arsenal actually wins this match because wakishinda, juu kusema ukweli Shatta, as much as tuko na hiyo confidence, bado kuna vile unaangalia unaona ai, tulianza na pupa vizuri, tulikuwa sawa. Penye imefika sasa ni ile ni kama tunarudi kwa game ya Liverpool.
Unaona kitu? Liverpool wamekuwa wakifanya hivyo na City. From game 31, Liverpool na City, whoever drops a point here, anaenda hapa amelose league, una get? But Arteta has been with that City that was chasing Liverpool all through. Arteta amekuwa assistant coach wao. Una get?
Okay.
So he knows what it means to chase and to be chased. Unaona? Gabriel Jesus has been playing for that City that has chased Liverpool down, that has been chased by Liverpool. So he knows what it means. Zinchenko has been in that City side. So we just need those three people to remember how did we survive these last 7 games. Wakikuja hiyo juu pia the beauty of it is that vijana pale kwa changing room ya Arsenal wanawasikiliza. Jorginho is another one. Jorginho has chased City down, si ndio, na Champions League. So he's played these games. He knows he knows how to go around it.
So he knows.
Hao ndio watu wanafaa kupewa sa priority, wa take charge. Carry these boys through these last 7 games. Wajue how it is. Juu nyinyi msha, you've been there not one season or two seasons, you've been there for a couple seasons. Carry the boys the last 7 games. Okay?
Yeah.
No fire.
Okay.
We shall be here.
Well, so what are the chances? Ama hiyo tuta discuss tukimaliza.
No, of Arsenal carrying the league. It is still in our hands.
Yeah.
Why am I saying this? Even if we were to lose to City, si ndio? It means we will still be 1 point ahead of them, having played equal games.
Okay.
Si ndio? So if we lose to City and don't lose any other game, we still win the league 1 point.
Ahead of City. Unaona? That's why I'm saying it is still within our hands. We have to lose to City and draw another game or lose another game.
Which, with looking at your record, it is very possible.
City, yes, and City have to win every game.
Which, again, by the record, they can.
Sema kudraw but si ku lose. Not losing though.
Eh?
Nimekwambia sisi.
If I'm to put my money on anybody based on ginene and performance, it is City.
Yes.
Nyinyi mumeanza hapo kufalter, falter, falter, sonta, sonta.
But either hata ikuwe ni timu gani ingine, of course huwezi weka kwa Arsenal either way.
That's true also. You're right.
Yeah, so please, we know.
Yeah.
Wacha kutuambia ati if I was to
Thank you very much.
Siwezi
Yeah.
put my money anywhere.
kutuambia
You're right.
We already know.
wewe kama ungepea Southampton.
Yeah, as if. Hey, anyway, moving on.
It's true.
Tukisema tuongelea story ya
It's true.
Chelsea.
Arsenal na Man U, tutashinda hapa. What about Chelsea?
Yeah.
Is Chelsea dead, guys?
Chelsea, first of all, I told you to remind me of Linus Kaikai.
Yeah.
I've never seen my boss, discuss football.
Just a wow.
Tulidiscuss football na Linus na Shitera na Efi mwenye hata watchingi ball for about 15 minutes kwa corridors za RMS. Linus akatoa kitu fresh akasema, unaona hii Chelsea, Shitera ni wa Chelsea.
Yeah.
Sasa nyinyi hii timu yenyu tukienda pale kwa AG, kwa Registrar of Companies, tukitafuta owners hata hatujui hata ni nani ako.
The current owner ni nani?
The current owner hata hajulikani. Even the commentator alikuwa na struggle kwa game ya jana Real. Amekaa hivi akasema, oh, there is such and such, and he is the owner, one of the directors. He's part of the ownership of Chelsea.
Something, something.
Yani ako tu hapo. My friend, bao ilifungwa huyo director owner slash person who we know who is the face.
Part of.
Boehly.
Akafanya.
Unajua ni hivyo.
Yani hadi nikamsikilia tu.
It's gone. It's gone.
Anasema hii.
Do you know what that goal meant to him? This is what that goal meant. Kama haijadigestika bado kama fans wa Chelsea, is that the next time they play European football will be 2025 if they are lucky
We.
We.
to qualify. Because now they are number 11, meaning next season hawachezi Europa, hawachezi Champions
Yeah.
Wako tu Premier League.
League, hawaja qualify hata Conference League.
We.
Unajua Chelsea iko kwa risk ya relegation by the way. Watu hawajaona hiyo. Chelsea is just 9 points above relegation. Just 9 points. But okay, they cannot be relegated of course. But sasa hiyo season inakuja yote hawachezi any European tournament. Ni wacheze tu hapo England, wakae hapo. Wakipanda ndege ni domestic tu. It's from London to Manchester.
No wonder alifanya hiyo sigh of relief.
Unaona?
Okay, haikuwa relief.
That is what it meant. Like of despair, of losing hope, like the last breath.
Hey. Hey.
Una get?
Hey.
And if they are not careful, hiyo season nyingine wakose pia kuqualify, it means another season ya 2026-2027 without European football. Una get? Juu because as it is right now, as it is right now, hakuna team iko pale top 4 inakaa kulet go.
Hey. And how are they going to buy people?
Una get? Yani sasa kila team inajipanga. So this is the worst time Chelsea can decide kujipanga, because Arsenal has very young boys that can give you good 5 years. Si ndio? Manchester United, there is a new coach mwenye amepatia vijana believe and the team is fairly young. Si ndio? Liverpool has brought in new blood that is catching up.
Gakpo, Nunes.
Si ndio? Kina Gakpo and everything. So they want to come back to the Champions League next season. Man City still have what it takes to challenge for the trophy next season. Si ndio? Newcastle are here with new money and a fairly young squad as well. Unaget? So they are here to stay in that top 4. Si ndio? So already hizo ni timu kama tano nimehesabu.
Na bado kuna the normal wasumbufu.
Si ndio?
The Brightons, the West Ham, the Tottenhams.
Tote, the Brightons, the Tottenhams wako hapo. Meaning hizi timu zote tumetaja zinaweza maintain positions tu vile zimefanya. Chelsea on the other hand, before vijana wakuja kugel,
Who will they attract? Yeah, you Joao Felix is on loan.
that's the problem. He's on loan, he will go.
Awe naye atarudi.
Ai, hadi akose kucheza ataenda. Now kuna kitu Thiago Silva amesema leo, na jana yeye ndo alikuwa captain kwa hiyo game ya Chelsea na Real. Alisema in January we bought 8 players. To date hakuna mtu amekaa chini akatuambia hii ndio system mpya ya kuaccommodate wase wanane tumeleta. We either need to sit down, take a break and come back with a plan to accommodate this new talent, or next season we will repeat the same mistakes. Unaona, ule ni Silva, ule ni fine like wine, ame age fine like wine, like the vile anazeeka ndo anakuwa more lethal. Unaget? Amesema kitu kama hiyo, si ndio? If he is saying that, na huyo ndio alikuwa amevaa armband, Ile changing room iko aje? Kama captain anaweza kuja kwa press aseme, "Mazee, hatuna plan." Unafikiria hao vijana wengine wanafeel aje? Hawana nguvu ya kuongea ama right ya kuongea kama Thiago Silva akiongea, Lampard will listen. But sasa Gallagher ataambia Lampard nini? Ataamka anza kuambia, hawezi ambia Lampard kitu, so atanyamaza tu akiumia.
Hakuna.
Yes.
Unaona? So Chelsea maze, huyo that new owner wa Chelsea is another person. Juu why mbona Aubameyang hachezi Premier League? Okay, he did not fit in kwa squad ya Champions League, si ndio? Unfortunately wametolewa, wakumweka. Chelsea inaenda kwa game haina striker. Wanaletwa, wanaletwa, Auba ako bench.
Ah.
Ako bench, haingizwi kwa game. Pamekuwa Tuchel ndo alimleta akafutwa kazi, si ndio? They brought in
Lakini Aubameyang pia amekuwa na a round of bad luck.
Potter. They brought in Potter, si ndio? They brought in Potter, Potter hajamchezesha. They brought in huo assistant wa Potter, hajamchezesha. Lampard ndio huyo amchezeshi. So now it is not an Aubameyang and coaches issue because haizi amekosa na makocha wote. Sasa it is the owner, huyo Boehly huyo. Ni kama yeye ndio ako na issue na contract ya Auba. Si ndio? Yeye ndio ako na issue na contract ya Mendy. Kuna vijana wako pale Chelsea, the owner has a problem with them personally. Na until awauze, they will continue being viruses in that changing room. Juu Chelsea inaingia kwa ground inacheza ball, inacheza ball, hakuna mtu wa kufunga.
Acha nikwambie.
Na wako na a proven striker. Mtu alichukua golden boot akiwa Arsenal. Amekaa hapo kwa bench na wamuingize kwa grao.
Kwanza hizo zenye walimiss jana. Perfect strike, perfect build up, last minute nobody.
Mtu wa kufinish tu hawana, na amekaa kwa bench hapo na watch.
Hakuna.
Na haingizwi.
Anyway, all right, there is some comments.
Wacha tuseme tu just some politics.
Eh?
Ni politics.
Hiyo ni politics inakuanga hata kwa hizi maofisi zetu.
Ah.
DJ Lags KE, love this, anasema one love. Lawrence Mark anasema keep up the good work ako from Malindi, Kenya. Lawrence wagwanta yo.
Banks.
Zedi Ziko Olwatch anasema niko ndani.
Ngula.
And that guys.
Lemi Pate anasema big up Shatta na umuulize kama if he thinks Carlo Ancelotti and Mikel Arteta can stop Pep from winning any cup this season. Brian de Clive anasema Shatta, hii league sahau bro, hiyo imeenda. Brayo kutoka Doha yuko ndani.
Mtu wa Manchester na wajua kutoka kitambo, mjaanza leo.
Izuba Lirashi anasema yako ndani na ana watch, ako tu ital tena sana. Na pia Noah Kipto pia anasema ana watch. Big up yourselves all of y'all who are watching.
Wow. Good stuff, man. Good stuff. Now, tulikuwa tunaongea story ya Chelsea and I wish ningeuliza story ya Manchester before because when we were discussing Arsenal it came up and I wish ningeuliza hivyo because Man U kuna vile kuna kaulakini as much as unaturushia mdomo hapa Willis, kusema tu kweli, do you think guys will make it to top 4?
Sisi?
Yeah.
Sisi tuko sawa.
Mko sawa nini? Nimeuliza swali, sijauliza kama mko sawa.
Si ungoja hata ni build up. Aya. Sisi tuko sawa.
Hatukupati ruhusa ya kupumua.
Number one, we are okay.
You are surviving, you guys.
We can't survive at number 3.
Bra, unajua mtashuka.
When was the last time to lose game? Liverpool.
Bro, swali ni last time mulishinda game ni hii moja tu ya Nottingham.
Hii ya juzi.
And they had go, yes,
Hakuna.
Ni hiyo.
and they had with after Liverpool the other game mmeshinda ni Nottingham.
At they had gone, I wanted to finish the second.
9 games without a win. So there is nothing special you did.
Now, this great Manchester
You just made it 10.
Hii kwanza hata ni kuangukia mliangukia.
United. The special thing we did is we picked 3 points. Something for the past 2 games has been rare for you.
Yes.
So now, let us look at the fixtures that are coming up to see how we shall do.
Yeah.
Ehe.
Yes.
First of all, we are
Tomorrow you are playing Sevilla.
Haikai sana.
No, we are talking about the Premier League. But anyway, tomorrow we are qualifying for the next round because we are playing.
Okay. You are going to Spain.
We do not want...
You are going to Spain tomorrow.
It's okay. Spain, we've been there.
Okay? To play Sevilla.
We've been to different countries.
Wale mulishindwa kuwapigia nyumbani, muliwafungia bao 2.
Haki ya nani?
Imagine Manchester walicheza wakafunga bao 4. 2 zao, 2 za Sevilla.
Usiseme Manchester ni Maguire.
Okay.
Na
Those are two different entities. Hata kwa contract.
Kwani Maguire anachezea FC Leopards?
ah.
Huyu Maguire hata hii game nyingine alikuwa karibu kufunga.
Alipiga chuma.
Alipiga chuma, alipiga Aki Maguire. Oh my goodness.
The 80 million Great Britain pounds.
Just a wow.
He was even being discussed in the Ghanaian parliament.
Hey, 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 hey.
Uliona?
Yes.
Eh.
Yes, they said there's a defender called Harry Maguire.
There's an economical Maguire. Hey, Harry Maguire.
Oh my God. Well, wadau.
You know, hey, I lack even words to, yani Maguire ni kama nani? Yani ni mtu tu mwenye donda sugu. Inaitwa donda sugu. Yani is a pain.
Unaona ile boil unapatanga kwa place haufai, hautaki kukutaja.
Ah, Lord.
Huyo ni Maguire. Lazima, yani ni mtu mwenye ni uchungu, lakini lazima ufike hapo ndo upake dawa.
Itakuwa yes.
Hiyo boil vile imejificha huko. Sasa huyo ni Maguire.
He's a pain in your ass, literally.
Yani boil ya Hades. Boy, literally Maguire. Anyway, so hoping tomorrow we don't play him. Alafu Ten Hag,
You look, oh, excuse me. Why are you saying hoping tomorrow you don't play him?
si tuna hope we have Varane.
You have no option. He's injured.
Yeah.
He's coming back.
Excuse me. Ebu, you can check injury.
Na Lindelof.
I can sikia.
Tuko na Lindelof.
Si ndio anacheza na Harry Maguire. Look, Varane is injured.
Na Licha is injured.
Licha season mzima. Luke Shaw forget.
Ai.
Si ndio season mzima pia hachezi. Rashford hachezi pia ameumia. Okay? Malacia, we don't know what is happening over there. Juu hii game mlicheza ya Nottingham.
Huyu Shata nikimsikianga every Wednesday
Sikia. Hii game walicheza ya Nottingham.
Eh.
Walipeleka Dalot.
ananidampeningi spirit zangu.
Leo ndaona make sure nimekuacha vizuri.
Who says msepoa?
I'm just saying injury zile ziko pale Manchester.
Every Wednesday. Yani natokanga hapa kama hata ni kama hata sina group.
No, last week, but last Wednesday tuliongea vizuri. Last Wednesday tuliongea vizuri.
Hata sina hata team, hata sina. Yani unafanyanga nisikie ni kama yani
But Wednesday tuliongea poa. Wednesday tuliongea vizuri.
ni kama nilisupport team ya nani, ya Mwangi wa Iria for president.
I am just telling you, bro. I'm telling you, mmeumia defense line yote, first 11.
Yote aje.
Like,
Usicount Maguire, sawa?
okay. So mtachezesha nani?
Si kuna Aaron Okoth Wan Bissaka.
Atapiga wing.
Tuko na Otieno Dalo, Otieno Dalo, Otieno Dalo.
Atapiga right wing, si ndio? Dalot is a left winger, is a right winger, but last game alicheza right wing because hamkuwa na mtu, si ndio?
But desperate times call for huyo Maguire ndo sitaki kumuona kwa hiyo field.
Put him there. Sawa. Ndio hao. Sasa mtaweka nani acheze Kobole?
Itabidi tu tutafuta hata mtoto wa academy.
Juu Varane ameumia na Licha ameumia na.
Ay.
Aki, kuna players wawili wananipatianga, yani nasikia inaitwa reflux.
Oh my God.
Man.
Ni Harry Maguire na Weghorst. Hawa wawili nikaonanga yani nasikianga kichefuchefu.
Wa.
Yani
Unasikia roho inachafuka.
nasikia yani ni kama
Yeah, ah. Wacha.
ai, nikaonanga hao macats, yani nasikianga yani aki these guys.
Wow.
And Ten Hag, while I understand,
He loves them. Because now
anarudi tu, I think Ten Hag ako na Stockholm syndrome.
that's true.
He keeps on picking people who are in charge of his pain.
He's in love. He's in love with his captors.
Eh? Anyway, so we have Sevilla, and then we have, you guys have, oh, that's the Wednesday, the 26th. That's when you have Nani, eh? So we have Sevilla, so sisi hatuchezi kwanza warm up.
What?
The next time we are playing is against Guy, Tottenham Hotspurs on the 27th.
Sikia. Oh, umetoa Premier League. No, this weekend you're playing.
And we Premier League, yeah.
Si ndio?
This weekend, where are we playing?
Yes, this weekend mkitoka Spain, you're coming to play Brighton FA Cup semi-final on Sunday.
Oh, you mean you are going to the finals, that is.
Semi-final ya, si ndio?
So tunaenda finals, yani.
Still ujue first of all Sevilla ujue wanacheza nao hata Bruno hachezi.
Sema vizuri. Bruno Miguel Borges Fernandes.
Yes, he's not playing tomorrow.
See, I told you what Shatta does to me. Si unaona? You see the things Shatta does?
See, he was carded.
Basi tunaongelea kitu iko, Willis.
Si alipigwa kadi. Bruno ako na red.
Ah, but Bruno si tuko na nani? Si Casemiro amerudi.
Casemiro anapiga number 6.
Na Eriksen amerudi.
Maybe uniambie Casemiro.
Na but si Eriksen amerudi.
Nani anacheza number 10?
Eh?
Nani anacheza number 10? Hiyo ndio namba ya Bruno, sawa?
Huh?
Achezi Spain. Mkirudi.
Huko tuko na nani? Tuko na huyu jamaa, tuko na
Mkirudi.
Nani?
ule katwa mbio, huyu jamaa anaitwa nani?
Yeah.
Elanga.
Okay.
Tuko na
You can play Elanga for Bruno. Like, una feel that is a good, is a what?
No, I mean, this is not desperate times, my friend. We need to get to the finish line.
Is a what?
It is either Kipchoge or Korir.
That's it.
Unaona sasa tuko hangana.
Yeah, one way. Lazima ifanyike. I like it.
Hapa sasa ni tough.
I like that.
Desperate times call for desperate measures, Amanda.
Desperate measures, man.
Yeah. Sahi, it is time for us.
Okay. Go to Sevilla and qualify. Sawa? But I just want you to know, yes.
We have to break boundaries. We are breaking boundaries.
Najua tu mkumbuke kitu moja.
The boundaries need to be broken.
Mkumbuke kitu moja, Sevilla ndo wanaitagwa Europa Kings. Si ndio? Like the name under Unai Emery, Sevilla won the Europa mara tatu ikifuatana. They are called the Europa Kings and you're going to play them huko kwao. All the best. Sitaongea vibaya.
Kiedi bwana.
Mkirudi mnacheza na Brighton FA, si ndio?
So tuko na Brighton. FA semifinals.
Yes.
Chelsea hiyo iko postponed.
Naona tukifanyiwa hivi.
Oh, wanasema tusome comment.
Oh, tusome comments eh.
Eh.
Wacha niangalie.
Tottenham Thursday 30th. Guy, na hizi ni 3 3 days.
Yes.
23rd Brighton, 27th Tottenham, 30th Aston Villa. 4th of May Brighton once again.
Kwa ligi sasa.
7th West Ham. 13th Wolves. 20th Bournemouth. 28th Fulham.
26th Wrexham. Alafu pia tuko na Dortmund.
Naona kitu.
But hiyo ni ya July. Ah, hizi hata zijaisha.
Season imeisha.
May 28th, the last game of the Premier League, tunacheza na Fulham.
Okay.
Ile yenye sasa tuta confirm tukiwa namba 3, nyinyi mkuwe namba 2, City ibebe.
The easiest game. The easiest game kwa hizo vitu umesoma zote hapo ni Fulham. Juu hakuna kitu wanapigania. Like wako safe, hawezi relegatiwa and they know they can't win the league. So they may just come to honor the fixture. But any other team you're playing there, Tottenham is fighting for top 4. Si ndio? Brighton is fighting to play either in the Europa or the Champions League also. Si ndio? Au Bournemouth wanapigana wasishuke, wasirelegatiwe, just like sisi tunacheza Friday game ngumu na Southampton. Si ndio? Game rahisi mko nayo hapo ni hiyo ya Southampton. Na hiyo ya Fulham peke yake.
Ya Fulham.
Sijawaambia mtashinda. Denole Blues. Change jina bro. Okay, ameongea vizuri. Very impressive.
Ay.
Locked in Chuka University. Ndio unakumbuka niliwaambia nikiwa Chuka University watu waliniambia niwagotee.
Yes.
Walisema Midweek Madness inakuwaga more fire.
Kabisa.
Ndio mmoja wao.
Asante, tumeshukuru man.
Denole Blue au Chuka University.
Good stuff.
Cornerstone Mwanje. Wa hatuna nguvu, hatuna uwezo. Amesema hivyo.
Au ni Manu.
Ala VDJ Ustize 254 anasema manze Chelsea yetu jo, hapo analia hapo, ameweka emoji za kulia. Wilkins Nyamwaro, big up on yourself, anasema locked in from rooftop, amazingness. Joseph Makuna anasema Malacia, Varane, Rashford wanaweza kuwa kesho bench, wamerudi. For your information Shatta. Hallelujah. Willis amesikia vizuri, wamerudi. Okay. Thomas Madheka anasema big up Arsenal, tunabeba hii kitu, kwani iko nini?
God is good.
Ule ajue ajue saa hii. Morris Otwila, Arsenal will win against Man City and the trophy will be home. Ambia Raburu Gachagua ni deputy president and Arsenal will take the trophy home too. This one is even bringing politics here.
Wachana na nani bwana.
Geraldo anasema big up guys, mnafanya kazi poa.
Leave the ninja.
Emmanuel Lagat anasema Eldoret tuko ndani. Just Music Kenya anasema Chelsea tuko fine, hata season 2015 2016 tulimaliza namba 10. Next season tukaamka. Next season tuko ndakas. Aya, mwingine anaitwa Alvin Soita wa Chuka University anasema tuned in. Guys, we need to go to Chuka University.
We should.
We plan.
Huo ni wa pili.
We go do a live from there then.
Si ndio? Huo ni wa pili. Amesema ako locked in kutoka Chuka University. Alafu Lincoln Olivia wa mwisho, si ndio?
Yeah, can Danny of Liverpool do something? Take us to Chuka.
Na Pablo.
Na Pablo.
Bring your people.
Take us to Chuka. Na Doris baadaye aliniambia ana support Man U.
Huyu ameandika hapa nini refu sana.
Ndio?
Na unatafuta sana.
Doris ni Arsenal we.
Unaona hata Luka amekupatia.
What are you saying?
Just here, just the eyebrows going here.
Bro, in case you don't know, you are in Arsenal zone. This is just an Arsenal zone right here.
Maintain uko ni wewe na hiyo mic yako.
Right now.
So niko kwa choo. Okay, sawa. It's okay. I did not know this, but it's okay.
Unaona hapo kwa kona yako peke yako.
Niko kwa hii my urinal, just slow sauce.
Exactly.
Lakini
Exactly.
Arsenal.
tukimalizia story ya Manchester. Okay, mimi what I want to say is this, Kufikia hapo, Manchester United has surpassed everyone's expectations this season.
Wewe wachana na Manchester. Okay.
Ile team Ralf Rangnick aliwacha pale haikuwa imalize top 10.
Ai, yani unajua hata nilikuwa nimesahau jamaa yuko. Unanipatia PTSD.
Haikuwa imalize top 10, trust me. Ule Ten Hag in 6 months has done wonders. Let's just give him that.
But they
In those 6 months he has built a team that can compete. Unaona, moving forward. So for that, big up on yourself.
good stuff.
Ile makosa mulifanya tu ni kusema nyinyi ni title contenders. Hiyo tu peke yake. But the rest perfect.
Nice. How are you feeling now, bruh?
Well, I want to say that we are cruising nicely.
Imani bado iko chini ama imepanda?
No imani inakwanga.
Ama imerudi chini zaidi?
Ni huyu fala hii leo at least amemaliza na yeye amenikumbusha yani tulikuwa na Ralf hey, tumepitia.
Sijaongea mbaya leo. Yes.
Tulikuwa na Ralf Rangnick.
Alikuwa amewafanya maneno.
Wala, wala.
My friend na aliroga Pogba. Pogba lakini hey.
Pogba career imeisha tu hivyo yani.
Lakini hakuna kijana huo kijana hajajionea.
Roho safi tu Pogba aende America.
Pogba juzi, there is a way sisi watu wa media tunaweza andika story, ujue tu hii ni mtu anatafuta mtu.
Nilitesa Pogba.
That's true.
Mtu akishaandika hapo Pogba suffers anus injury.
Well.
Surely.
Just a Dusko is hot.
Na mtu ako
Kaka gazeti kubwa.
gazeti kubwa bana. Hawezi hata sema kitu anyway.
Just like Balotelli.
Like Balotelli as well.
Walimwandikia story mbaya hivyo hivyo tu za kummaliza.
Yeah. But it's okay. Let us mi Pogba nampenda, ako na vibes fresh.
Tugange yajayo.
Ni
Pogba sana.
Pogba anakuanga kwa sawa.
vile na he's a very good player when he wants to be.
No, ni circumstance ninafanyanga naingiza kiburi.
Wakianza kumbeba ndogo, anaanza kuwaonesha
Nawaonyesha
Na hiyo ndio kitu
wewe.
hata mimi nitaonyesha vile nakuanga.
inafanyika kwa Kenyan newsrooms. Kenyan newsrooms. Endeleeni kubeba watu vidogo. Yani mimi leo sina holds barred.
Ah, what a wow. Auna.
Ah, ah, unaona vile nimevaa?
Yes.
Yeah, you know I was nini.
Yeah, bra.
Yeah, this is my truth jacket.
Yeah, I love it.
Thank you.
More fire.
I tell thing. Mtu atusimamishie Man City.
Nani sasa?
Mtu atusimamishie Man City.
Nao wako na kina nani? City, which tough game do they have?
Yeah. Brighton.
Maybe Arsenal peke yake.
Brighton is a good team. I think Brighton can challenge them.
Ndio inaweza wasimamisha. Arsenal, Arsenal.
Arsenal can challenge them as well. Fulham. But I'm telling you, Man City.
Manchester City is playing, of course today they're playing, it's today.
Yes. Yes, they're playing against Bayern Munich today.
Bayern Munich today. Then they're playing, oh, from there wanakuja tu kwenyu. Oh, Sheffield, Sheffield.
Next ni Arsenal. Hiyo ni FA. Hii weekend FA.
Sheffield ni FA, yeah. And then they come to Arsenal on Wednesday.
Alafu next Arsenal on Wednesday.
Sheik's birthday. We shall be celebrating.
It shall be on Thursday though.
But it's okay. See, tutaasha hii.
Tutakaa mpaka saa 6 usiku.
Yeah, tukingoja
Tutakaa mpaka saa 6.
Don't worry, yes.
sawa.
Eh, tuipress.
Hapo swafi.
In fact, that game itaisha saa 6 usiku.
Ndio hiyo sasa.
Ukweli.
Arsenal better behave. Arsenal better behave.
They had better give me that one.
Yeah, man.
Mimi wacha niwaambie, I want to uchu ngazi ndo kamera nyumbani. Manchester City ikishinda hiyo game, I think first of all wacha tu niende hiyo club na nguo za kesho. Hey, lakini siku hizi mimi ni mzazi, siwezi ongea hivyo. It just hit me where I am. Reality kinda I'm like, whoa.
Reality imekufanya hivi. Welcome back.
Nigga, as I was saying, I actually saw the words leave. Then I saw my daughter and son pull it back.
Yeah, then like yo.
Daddy, daddy. Anyway, but your game, I don't know if I'll have my voice the next day. If Arsenal loses, I won't have it. I'll be screaming and on hapo kwa shata. Nitakuwa, "Ah! Ah!
Najificha.
Oh!" Utajificha wapi, bro?
Ni dunia ni kubwa.
Kwanza ikifika hapo 92 na bado mmelose na kushikilia hivi. Sikuachilii, nakwambia kunywa shot. My things are na kunywa kitu bwana.
Hey.
Pewa kitu. Anyway, so after that Fulham, then they play West Ham, then they play Leeds, then they play Everton, then they play Chelsea, and they wrap it up with Brentford.
Si ndio? Sibisi pia kuna game ngumu ngumu.
Yeah, Brentford, Everton, Chelsea.
Brentford iliwapigia Etihad, by the way.
Hizo tatu.
By the way, Brentford could win us this league. Unajua Brentford ilipigia Man City Etihad 2-1. And the last game Man City is playing ni huko kwao kwa kina Brentford.
So tuwaombe watu watusimamishie
Tuwaombe tu.
Wait, so if City
Man City.
They are a London team.
wins, watapewa trophy huko?
Yes. Huko kwa sherehe itafanyikia bana. They better get ready. But hawawezi win. Ona team imepatiwa last game nyumbani. Arsenal. They know. We will beat Wolves at home and take the trophy.
Oh, Wolves siku hizi haina kina Traore.
Yeah, it's not a boogie team anymore. Inapigwa na kila mtu.
Anyway,
Anyway, ni sawa basi.
Man City, acha niwaambie. Ndio wacheze na Arsenal, si wanacheza leo? Si ndio? Against Bayern Munich in Germany. 3 days later wanacheza na Sheffield. 3 days later wacheze na Arsenal. Sawa? Hapo vitu mingi sana zinaweza fanyika in between those 6 days.
But unajua wako na team A, B and C.
Yes. No, Man City, my friend, sasa ukishika KDB umewaua. Juu ukishika KDB, Haaland hachezi ball. Unaona eh? Ndivyo tu, wewe shika tu KDB mguu. Amua tu asicheze ball. Umemaliza Haaland. Juu yeye pekee ndio ufeed Haaland.
But Haaland si tegemeo sana.
Mtu amefunga 32 goals kwa Premier League.
Ni sawa, but anyway, I'm just saying other people can score. Remember Jack Grealish alituonyesha hata mimi by the way mimi nakwanga msee.
That's true. Grealish. I can score.
I can score. Score and assist.
Hata Rodri uliona alifunga Man City bao mbaya aje.
Rodri, yeah.
Ni tu tumekuambia that Guardiola anakuwaga na new problems every game. Anaweza kuletea hii. But the beauty of it is that every itakuwaje kasiri umejifichia hivi. Every secret that Guardiola can pull up, Arteta knows since amekuwa na Guardiola all this while, si ndio? So it is just for the boys to play football. Remember that at the Emirates we outplayed Man City. The boys that needs to remember that we are outplayed Man City, but we made a mistake that they capitalized on. In Man City, if you make a mistake, they punish you instant. They are like Real Madrid. Make a mistake, toa ball kwa net. Upamecano wale lose ball, wakatoa kwa net. Unaona? Every goal, go and watch Man City ikicheza na timu yote kubwa. Ukifumble na ball kidogo hivi they score. But hiyo time nyingine yote wanakuachia ball.
Just you keep the ball. So if you don't make a mistake, Man City iko good na a draw. Unaona?
Let me ask if which is going to happen.
Ah.
So if you lose against Southampton and win City, what happens?
Still we will be now we will go 7 points clear.
Top.
Okay. And if you lose both?
We will be 1 point clear. But they will have a game in hand. If we lose both. Tutakuwa mbele yao na point moja, but they will have a game.
Kulose si kudraw.
Now you know, let me tell you
Yeah.
Ama
something.
Yeah, tukidraw zote tutakuwa mbele yao na 6 points.
Oh, I feel it. It has come upon me. My prophetic has come.
hiyo ni mbaya.
Una believe tunaweza lose kwa Southampton?
Eh.
Why?
But that means G. In fact, I think that's why I've asked you what happens.
To lose 3 games ikifuatana?
That's why I've asked you what if you win City, because I think you can. But here, Southampton, I'm feeling a bit nini about it.
Let me ask you. Remember when we went to Goodison Park?
Do you remember the time?
Tukapigwa, si ndio?
Sorry.
We went to Goodison Park tukapigwa 1-0 na Everton.
Yes.
Then we went, the Man City came to the Emirates, wakatupiga. What happened next?
You.
Tuliamkia watu aje.
Hiyo ilikuwa.
Tuliwanyanyua
Ever since that day, we have never lost a game.
When was that?
that day.
That was 12 games ago.
Yes, when you are young, healthy, no fatigue.
Premier League. No, look, it is 12 games ago. Since we lost to Man City, we have not lost a game kwa Premier League. Since we lost to Man City. That tells you the kind of mentality ya vijana wako nayo ya kubounce back.
Yes.
Huyo Mungu tulikuwa naye back then, tutakuwa naye weekend.
No, tulisema tusumbui Mungu.
Mungu lazima tumweke.
Usimsumbue.
Hey.
Fanyeni kazi.
Mtu wa Manchester akikwambia usiweke Mungu, achana naye.
No, I know.
Eh?
Si unajua wanajitaka Red Devils.
Unataka mimi usinifanye nani?
You cannot put Mungu and Red Devils at the same table.
Hivyo ndo mlifanya hapa baba, tukatufanyisha PE, tukaenda tuone carpet KICC. Hivyo ndo. Hivyo uliona watu wameweka hapo, timu ya Arsenal imewekwa hapo.
Bwana, the entire Arsenal squad, and I strongly believe that was Pablo's doing.
Imewekwa hapo kwa Yeah, that looks like it was
Kuna uwezekano ni yeye aliweka Arsenal kwa hiyo carpet
Ah. Ni yeye
ya KICC.
kwa nusu carpet.
na akatutumia vizuri sana.
Nusu mkeka.
Akatutumia vizuri sana kutuchokoza.
But usijali.
Anyway.
Lakini wadau, msi lose hope if you are an Arsenal fan.
Yes.
It is still within us. It is still in our control. If we win all the games zimebakia, we take it 4 points ahead of Man City.
Hata wamekuwa hapa motivational speakers.
We lose one game.
Unaona Sani ana shake hapa, she is like ako
But it's true though.
Yes, that's it.
kwa conference ya Tony Robbins.
The kikombe bado iko kwa mikono yetu.
Yes, sir, I believe, sir.
We can afford to lose to Man City
Mi ukweli roho ilikuwa inashuka.
Eh?
Roho ilikuwa inashuka.
and still win the league.
Hata unajua muta professor hiyo na ule prophet wa Gold Mafia. Who is playing tomorrow? Who is playing tomorrow?
Ah, Lord.
I see a safe Arsenal is going to, but let me tell you, me, I'll be happy.
Anyway, hiyo game tutashinda.
I can't lie. I'll be happy if you don't win. It's true.
Of course.
Somehow, the only reason I want Arsenal to win is because you people are my friends. I don't want to see you hurt. I don't want you to suffer.
Kwa maoni yangu, now umenipea maoni yangu ya mental health leo, na it is the worst mistake you can ever do in life is to entrust your happiness to someone else.
You still have a long year ahead.
If you expect Man City to make you happy, now you're on the wrong trajectory.
Me, I'm not expecting Man City to make me happy.
Do not entrust your happiness on any other person.
In fact, it is you who is going to make me happy.
Make yourself happy. Make yourself happy.
Well, I've been making myself happy.
Wow.
It helps to know your limits. Yes, so
I'm done for today.
tuingie kwa mental health eti.
Yeah, tuende kwa mental health tukiondokea.
Haya basi, sawa. So ni mimi naanza.
Yeah, wewe ndio unaanzisha.
Sisi wewe ndio umekuwa ukitukemea hapa vile tuna kikombe inaenda.
So mko down.
Now give us hope. How about that?
Okay. Well, I tell you what, this couple of weeks I've been having very interesting conversations with people. And do you know something very significant happened in this country? For the first time in a long time, bei ya chumvi
Ah.
ilipanda. That just goes to show you that we are in dire straits. Like the things that are going on in this country now is difficult. You are some people, not all people, but most people, let me say most people are struggling, to make ends meet. And it can be a dump. It can cause a, it can dampen your mood, your spirit, you can become more irritable. It happens. So you can carry that at home, you can carry that at work, you can do different things. That conversation is helping us to learn two things. Number one, to keep showing up no matter what is going on. Keep Writing the proposals, keep pitching the ideas, keep going to the office, keep doing what it is that you do. Keep going. And it doesn't mean necessarily be, the office could be a quarry, it could be MJE, it could be Mama Mboga, it could be anything. But so long as you're doing something legally that's giving you money, keep on doing it or trying to do it. Number two, it also gives, when all this happens, you always start asking yourself, but what am I actually worth? Is my value being appreciated? Not just monetary wise, but your time and also your energy as well. So think about those things as you think about life in general. We used to be told you need to go where you're celebrated and not tolerated, but go also where you're valued. I read something very interesting. I switch on things. It said, unaona vile kwa CV unaandikanga can work under harsh conditions. Somebody said, why don't you switch it at least? And because harsh conditions is not good for your mental. So you need to go where you're appreciated, where you're valued. It doesn't mean it won't be tough. It doesn't mean there won't be politics. It doesn't mean people won't be trying to bring you down. It just means you'll know who you are and whose you are. Na utakuwa tu ital tena sana. So know your value, but keep showing up. Wake up when you're tired, drag yourself out of bed, take a shower, and go or not. I mean, hey, so long as you leave the house, whether you shower or not, you're in between you and the soap. So just go out and do something. You can come back and shower later. I'm not saying be dirty. I'm just saying, toka tu. Don't let that be an excuse. Just go and do something. Show up and try. Imagine that is the only thing you're being asked to do. In this life, that nobody has a complete blueprint, because what works for this person might work for you, might not work for you. So you're just being asked to wake up, show up, and try. That's all.
Yep.
Once you do your best, go sleep, do it again the next day, and keep on going and keep on going. Peace and love.
Nika umesoma akili yangu, because I was just about to say, if the fact that already umeamka, umekuwa na siku mbaya but ukaenda ukalala na ukaamka na ujui formation ni gani, ujui formation ka itajipa, ujui vile kutaenda. Mtu wangu, the fact that umeamka, the fact that you were able to wake up and you were able to breathe and see another day, that's an opportunity for you. Hiyo ni chance umepewa na Sir God. Sio wengi wao upata uweza kuamka asubuhi bana. We take some things for granted, tunaonanga ni kaa ni lazima. Si lazima uamke asubuhi. So kama umepata hiyo chance ya kurauka asubuhi, ya kuamka, umeweza kupumua, umeamka, umefungua macho bro, uko sawa. So fight, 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 don't give up, fight. Najua saa zingine nafikanga mahali yenyewe hauna nguvu, hauna uwezo, hauna, but the fact that kuna venye umepumua, mtu wangu, kuna mwenye anafightia pale hivyo amewekwa kwa ICU. Where the fact that umeweza kuamka, fight, fight. Hiyo kidogo yenye uko na, fight. Enda hustle, tokea, show up, never give up. Hivyo ndivyo iko.
Kabisa. Before niseme kitu, niko na update ya mpira. Niseme ama tumefunga hiyo chapter?
Na unaweza sema
Sema na usiongelele.
Si ndio? Ni mpira ya Kenya.
Aha.
News just in.
Aha.
Kwa wale hamjui, game ya FC Leopards na Kakamega Homeboys iliishia katikati.
lakini walikuwa 1-0.
Iliishia katikati, Kakamega walikuwa wana lead 1-0.
Aha.
Game iliishia katikati, mafans wa FC waliingia kwa grao wakicomplain ref amekuwa unfair. Gole wa Kakamega alishikia ball nje ya grao. Unaona, yani nje ya D. Alishika ball akatoka nayo nje ya D na huyo gole ni best yangu.
Aha.
Anyway, a story for another day. Now, FC Leopards have been deducted 3 points na wamefainiwa 500,000 Kenyan shillings. Hiyo ndo ruling imepeanwa saa hii.
Hiyo si wameisha.
Nimeona message hapa kwa federation.
500,000.
500,000 FC Leopards fined and deducted 3 points. That's it. Now, wamefanywa mbaya. Lakini pia officiating ya boli ya Kenya iangaliwe.
What?
Sikudanganyi.
Ah, it's true.
I will show you the video ya hiyo bao, ya hiyo incident.
Hiyo ya D.
Ya hiyo, yes. Unaona kitu mimi nataka kusema hivi.
Yes. Yeah, well, Willis, check your man from the gutter.
Haki Shix umetoka wapi?
No, niende anakimbia sana also.
Shix atuambia
Eh,
Shix
ametoka wapi wadau?
Breeder.
anataka Shix want to see the video of the D.
Where you've been? Yes.
No, as in, bro, y'all just nasty. Y'all are just not, y'all are just perverts.
Okay. Tuseme okay.
Aya, go ahead, my brother.
What I wanted to say is this, eh? Kwa hii maisha pali uko sahi, I want you to know you are an inspiration to someone, whether you know it or not. Unajua Shix, You know you are an inspiration to a lot of us.
Amen.
Kuna watu tuko pahali, kuna watu tuko pahali na tunakaa tunasema si Shix is doing it.
Hata tumekudiscuss tu leo.
It is doable. We can do it, guys.
Oh, amen.
That's right.
Unaona? So you might not know, say ile unasukuma maisha unafanya tu, but you need to know that there are people behind you that are looking up to you and saying, if Willis is doing it, I can do it. Unaona? Wewe tu uko hapo mtaani unajiambia vile una maisha yako ni hard. Imagine wewe ni inspiration kwa mtu mwingine, ni vile umjui na haja kuambia. That alone, just wake up and tell yourself, mimi am an inspiration to someone else and I will not let myself down. And the moment I don't let myself down, I will continue being an inspiration to that person. As we agreed, we take life a day at a time. A day at a time. Okay?
Wow.
Nice and easy.
Right outing.
More life.
Sasa hata mimi umekuwa inspiration yangu bana.
Amen.
Umeniambia hivyo manze nikafeel na vile vitu zimekuwa zikigongana huku nje. We
Yeah, man.
Ndio hiyo.
just putting a smile on our faces, but bro, ni
Bas.
Niko tight.
kubaya, but tunapambana vile inafaa. So thank you.
Kabisa.
Asante, man. It's been real. Tupatane tena next week, same time, same place.
Prediction pole.
Oh, predictions.
Man City Bayern leo usiku.
Oh, leo 3-1.
One.
For Man City wako Germany but walipiga Bayern nyumbani.
City, yes. Yes.
Shix, Bayern Munich Man City.
The 2-0.
For Man City win. Okay.
Wewe?
Mimi naombea Bayern ushindi hata kama ni ngumu. I go against the tide. Me am support Bayern win but Man City to proceed. Juu Man City iko na 3-0 aggregate. Maybe Bayern to win 2-1.
Friday, Southampton, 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 na Arsenal, Southampton.
I'm not predicting. And I will stop wearing Arsenal jerseys Arsenal ikicheza. I swear nikivaa jezi Arsenal, Arsenal will draw.
But then, for those of you who don't know, Shatta went to Mlima, went to Uganda to, what was the name of the fans of?
Tunatwangwa.
Yeah, Arsenal Africa Fan Festival.
Man.
They were meeting in Uganda. Now, these guys told us they're going to pray. Unlike Eric Omondi, who shows us where he goes to pray at least. Hao walijificha. We just saw one picture. Wakaenda to some mountain to pray. Ever since Shatta was on that mountain, he's not like the proverbial Moses.
Yes.
From the time he went there, Arsenal's fortunes have been dwindling.
Arsenal has been doing crazy things, bana.
They've been dwindling.
Man.
Anyway, I spoke to my grandmother again. She restored things. So worry not.
So hii tuko sawa.
Tuko sawa.
Hii at least tutakuwa 1-0.
Asa 2-1.
Atry tutapiga bao mingi.
Mbili.
2-1, mtalose 2-1 na hiyo 2 mtafungwa pale mwisho.
2-1. Tuta lose 2-1.
Mtalose hiyo 2 mtapigwa pale mwisho, yani huko karibu na kipengee cha mwisho pale.
Unaona hiyo 1?
Ile uchungu ile itaingia
Malizeni show.
Wana ile bao, ile bao moja
kwenye roho. Itaingia kwenye roho.
Bye.
hilo ndilo wataliingiza wao.
Ili.
Wataliingiza pale wakati wa mwisho, lile sekunde lile la 97th, lile la 93rd. Hapo ndo wataingizia lile bao. Sawa?
Bas.
Otherwise tutakuwa tumesongesha, tuko na 2-0. Wale wadau ndio watapenda pale hivyo, watanyorosha, wataweka 1. So itatoka 2-1.
Mnaambia mtatoa 92th.
2-1, 92th niyo yao 1.
2-1 Southampton 2, Arsenal 1.
Guys, end the show.
Good night.
This man wants to depress me.
And it has
Bye.
Oh.
finished here. Even utaisikia, and it has finished here. Southampton 2, Arsenal 1.
Bombo clat.
Never.
This is not better behave. Aki Arsenal. Hii Friday.
Manze yake.